Naitwa Hamisi Hassani Mfuko aka najulikana kama BongeSeatCover. Mimi ni mjasiriamali. Mjasiriamali nashughulika na kutengeneza viti vibovu. Yeah. Ndio maana nimesema Bonge Seat Cover. Seat cover, viti vibovu mimi ndio natengeneza. Tanzania yetu ya leo ni kwamba naishukuru. Kwanza namshukuru rais wangu, yuko serious. Kitu ambacho anafanya mimi mwenyewe nime appreciate. Nimekikubali, amini. Nimekikubali na kama inawezekana aendelee tu, hana shida, hana shida. Sasa hivi tunaheshimika hata ukienda hospitalini, ukienda wizarani, sijui wapi wapi, tunaheshimiana. Hapo mwanzo heshima ilikuwa hamna. Watu unajua mimi, unajua mimi. Sasa hivi mambo unajua mimi haipo hiyo. Mimi nimejifunza hivi vitu sijakurupuka. Mimi nimejifunza chuo cha ufundi cha ng'ombe. Leo mnaita VETA, lakini sisi kipindi kile kilikuwa cha ng'ombe. Mimi nilipofeli form 4, babangu alikuwa anitafutia shule. Akaniambia, mwanangu sikiliza. Sababu babangu na mimi mwenyewe alikuwa fundi. Ninachokushauri nenda kajifunze ufundi. Lakini kufika pale Chang'ombe, ufundi ambao babangu aliupendekeza kipindi kile, kwa kipindi kile ufundi ulikuwa ufundi mzuri kabisa ni mechanics. Sasa kufika pale tukakuta nafasi za mechanics zimejaa, yaani hamna nafasi kabisa za mechanics. Ndipo hapo ikabidi niingie kwenye ufundi wa seat cover. Alinishauri singasinga mmoja. Singasinga mmoja alikuwa pale, alikuwa kama mwalimu kipindi hicho. Alikuwa kama mwalimu. Akaniambia, bwana, ingia kwenye ufundi huu uko vizuri. Mimi na watoto watano wote wamesoma shule nzuri, so hamna kayumba hapo. Na maana shule nzuri za kulipia, nimelipa ada mpaka leo, nalipa ada mpaka leo, niko kwangu, nimejenga, niko kwangu, nina nyumba iko Tabata hapa chini, nina nyumba iko Segerea, nimejenga. Of course mafanikio nilopata sisemi makubwa, lakini makubwa, nashukuru Mungu. Niko vizuri.
Kwa hiyo ulianza na msingi, kama ukiwashauri vijana, ulianza na msingi wa shilingi ngapi na sasa hivi umeshaanza kufikisha?
Nilianza na ofisi kwanza, sikuwa hata na 100, lakini niliweza kulipa kodi ya ofisi miezi 6. Na nilipia kodi ya miezi 6 ofisi, alikuwa babangu mdogo. Akaniambia, kaa hapa, wewe una ufundi, tulia hapa. Kweli baada ya miezi 6 kuisha, sikuwa na hela ya kulipa tena. Nikasema baba mdogo, basi acha niondoke. Akaniambia, usiondoke. Miezi 6 yote hii umepata shilingi ngapi? Huwezi kuamini. Katika miezi 6 yote ndani nilikuwa na 50,000. Ndio nimeweka, akasema 50,000 yako lete, na mimi nakuongezea 50,000. Itakuwa laki. Kipindi kile frame, kipindi sio kama sasa hivi frame sio laki 3, laki 2, sio kipindi kile frame 20,000, 15,000. Nikalipa miezi 6 mingine. Baada ya kulipa miezi 6 mingine, sasa hapo watu wakaanza kunijua, nikaanza mafanikio. Kwanza mafanikio niliyapata. Ndio kama nilivyokuambia, nina nyumba, nina watoto nimesomesha, niko vizuri.
Kwa ujumla nyumba unazo ngapi?
Mbili. Ile treni unaona inapita, nimetengeneza mimi treni, viti vya treni vile nimetengeneza mimi. Kama nabisha muulize injinia moja yuko nani, yuko pale nani, leo atakwambia Bonge ndo fundi wetu anatengenezea viti.